Amini usiamini kwamba vipo vitu vingi sana ambapo binadamu tunavyo, lakini kama endapo tukavifuatilia, basi utakuja kugundua vitu vingi sana, na pia unaweza ukajishangaa kwa jinsi ulivyo. Mimi binafsi nilishawahi kuota nipo sehemu ambayo sikuwahi kufika, na sehemu hiyo ilikuwepo ni hapa hapa katika jiji la Dar es Salaam. Na siku nilipofika hiyo sehemu, nilihisi kama tayari nilishawahi kufika, lakini sijajua ilikuwa ni lini. Nilipofika mwili wangu ulisisimka na ghafla kumbukumbu zangu zikanijia kwamba hii sehemu nilishawahi kufika. Mimi yalishawahi kunitokea hayo. Wewe pia ulishawahi kupatwa na kitu kama hiko ama hisia kama hizo, hisia ambazo zinakufanya kufika sehemu ambayo ulishawahi kuhisi kama ulishawahi kuwepo ama ulishawahi kufika sehemu hiyo. Sasa labda nikujuze kwamba binadamu huwa tuna uwezo wa kuangalia mbele yetu, yani binadamu ana uwezo wa kujua future, ana uwezo wa kuangalia mbele. Najua hapo nitakuwa nimekuchanganya. Sasa labda nikufafanulie. Ni hivi. Siku zote wanasema kwamba kila binadamu roho yake ndiyo inakuwa kuu katika mwili wake, na mara nyingi roho ndiyo inayotoa mawasiliano kwa mwili na kujua kwamba sehemu hii ni sahihi ama sehemu hii siyo sahihi. Roho inapoona pale kuna jambo ambalo haliko sawa, basi hata mwili utakuwa mzito kufika mahala pale. Kwa mfano, ulishawahi kuhisi kwamba kuna sehemu unataka kwenda, lakini kama roho yako inakwambia usiende, lakini nyingine inakwambia nenda. Sasa hilo jambo linatokea pale ambapo roho yako kutangulia sehemu ambayo ulitakiwa ufike. Hivyo roho yako ilitangulia pale na pale ikaangalia usalama, na usalama yawezekana ukawa uko nusu. Hivyo na ndio maana pale unapata mawazo, yani mawasiliano ya kutoka kwa roho mpaka kwenye mwili wako. Na ndio maana sometimes unakuwa mzito, au unaweza pia ukaenda, lakini utakapofika yawezekana kuna kitu kibaya ambacho kikakutokea, au pia yawezekana kuna mema. Hivyo ukiona jambo kama hilo, basi ujue ni mawasiliano yako na roho yako. Sasa kufika sehemu ambayo hujawahi kufika na ukahisi kwamba sehemu hiyo umefika, basi jua kwamba roho yako ilishawahi kufika sehemu ile, ama nafsi yako ilishawahi kufika sehemu ile na ilishawahi kufanya vitu. Yawezekana ukawa umeenda maisha ya mbele, yani siku za mbele kabla ya kuwepo mahali ambapo upo sasa hivi. Kwa hiyo inawezekana pia sisi binadamu tukaishi katika future ya mbele kabla ya kuwa. Lakini pia kipimo cha umbali ambao wa future yako ama roho yako kusogea ama kwenda, yawezekana ukachukua takriban wiki 2 ama mwezi au wengine hata mwaka, ilo jambo linawatokea. Hivyo ukiona kama hivyo ama umeota leo kwamba ulishawahi kufika sehemu kama Oysterbay katika ndoto, alafu hiyo sehemu unafika unaanza kusisimka kana kwamba ulishawahi kufika, basi jua kwamba uliishi katika future. Huo pia ni uwezo wa binadamu katika kutambua kile ambacho alichokuwa nacho. Na mara nyingi upawa kama huo ama vipawa kama hivi huwa wamepewa binadamu wote. Mimi nilishawahi kutokewa na hiko kitu ama ndoto hiyo, lakini pia yawezekana hata wewe ulishawahi kutokea, au pia yawezekana ikawa bado. Lakini amini usiamini, ipo siku utafika sehemu ambayo ulishawahi kuhisi kwamba ulikuwepo. Kwa wewe ambaye hujasubscribe, unaweza kusubscribe, kulike, kucomment na kushare hapo, lakini pia unaweza kunifollow kupitia Instagram. Mimi naitwa Nasree HDP na asante kwa kunisikiliza.